Kama kuna swali niulizwe, kama hamna naomba mimi nitasema maneno mawili tu. Kwa nasubiri kwenu, kama kuna swali niulize, kama hakuna sawa. Grupu la damu ni grupu gani?
O positive. O plus.
Katika grupu gumu, hilo ni grupu gumu sana. Unaweza ukakata mwaka upate mafanikio, hata kushuka kiwango ni ngumu sana. Sasa tumepambana, nafikiri umekunywa chai vikombe kama vinne hivi, niko sahihi au vitatu?
Vitatu na ile nusu ile. Lakini cha kwanza nilikuwa kimoja na nusu.
Jumla vikombe umekunywa vingapi?
Vinne kasoro.
Vinne kasoro. Najua itakuwa vinne kwa sababu niliagiza uanze. Nilichokifanya, uliokunywa kwanza ilikuwa ni 4A9, alafu nikaja kubadilisha kipimo kile tulichopima. Naomba ile picha, ulipiga picha
Kwani kipimo chenyewe ulikitafasiri kiko mbali au kiko mbali?
hichi tulikipima saa ngapi?
Haiko sawa.
Sikumbuki basi saa 7.
Sasa mkumbuki vipi jamani? Piga picha na hii. Sasa kesho hapa imebakia 5%, lakini kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana kwa hali yake na damu yake na ilivyokuwa. Sasa yuko wiki, hebu mkakae mshauriane. Nafikiri hakuna dawa yote umelipia, nimetoa, nimejitolea. Sasa usije tena ukanambia uko wiki, sintokusaidia. Mimi ni mkweli, mimi simagi uongo. Kakae mshauriane. ARV sio mbaya kwa mtazamo wenu au kwa mtazamo wa mtu mwingine, lakini ARV nguvu yake na we ulivyo ni mbingu na ardhi. So uko wiki, hujaweza kula vizuri, huwezi kutumia dawa yenye nguvu wakati mwili wako hauna nguvu. Yale madhara yatokanayo na hiyo dawa na mwili wako kuwa wiki ni kujitafutia tatizo. Sasa mimi simshauri mtu kitu ambacho sikiamini. Swala la ARV haliko kwangu, wala si mzungumzaji wala si msemaji, ila nimejitahidi kuona nimekufikisha kwenye 95%. Sasa ukijiporomosha mwenyewe, ukija utailipia. Kuna mama kutoka Sweden, hiyo dawa nimemuuzia 380,000. Wewe sikuomba hata 100.
Sasa ukitaka tena mchezo ukija wala sikupokei. Kutwa nzima nimetumia akili yangu bure, lakini nawe ithamini basi hiyo. Kesho nitajitolea dawa kwa sababu ya chakula. Baada ya sala ya Ijumaa njoo nitakupa dawa ukachanganye na asali ili aweze kuwa na hamu ya kula, aweze kugain, kufanya shughuli zake. Kwa hiyo niwatakie kila la heri.
Kwa bidii yangu ulikuwa unamaanisha kula.
Na sijui mimi nimeshamaliza. Wewe cha msingi ni mumeo kesho, haina haja ya kusumbua, aje akuchukulie, tengenezee, lakini lazima ule ndio unywe, itaondoa hiyo kero mara moja. Kuhusu kifua nilikwambia ni kufanya kacha ile. Sasa kama ukufanya hiyo tena inakuwa ni juu yako. Kwa haina haja tena ya simu wala nini. Baada ya mwezi njoo nione, nieleze unaendeleaje. Haya, niwatakie kila la heri. Poleni kwa kukaa na mimi muda wote.
Pole na wewe.
Haya.
Nashukuru sana.